Lolote atakalowaambia fanyeni. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, mapendo daima, chuki. Taifa la Mungu, Injili ambayo tumesikia hivi sasa, kama hautaingia ndani ya maana ya yale ambayo yanaelezwa humu, unaweza ukafika mahali ukajiuliza mambo mengi na hata pengine ukakwazika. Tunasikia Yesu amealikwa harusini huko Kana ya Galilaya, na mama yake Yesu pia alikuwepo na wanafunzi wake Yesu. Katika harusi hiyo ya Kana, watu wamekula, wamekunywa, na baadaye Mama Bikira Maria, ingawa humu Yohane amtaji jina, anasema mama yake Yesu kwa sababu maalum, mama yake Yesu. Mama Bikira Maria anatambua kwamba hawana divai, na hivyo katika hali yake ya kimama ya kujali kwamba sherehe hii inaelekea kuharibika, watu wamekusanyika na harusi. Wakati wa Yesu kwa harusi za Kiyahudi walikuwa harusi inachukua muda mrefu, sio harusi ya siku moja. Sherehe za harusi zinachukua wiki mpaka wiki mbili. Mama Bikira Maria kwa jicho lake la kimama akatambua hawana divai, kwamba hapa mambo yanaharibika, hawa maharusi wataingia aibu. Kumbe anamwambia mwanaye hawana divai. Yesu anamwambia mama, tuna nini mimi nawe, saa yangu bado. Na tafsiri nyingine Yesu amwita Mama Bikira Maria mama, anasema mwanamke, tuna nini mimi nawe? Kumbe basi simulizi hilo unaona kwamba hao watu wameenda harusini, wamekula, wamekunywa, divai imeisha. Kwa hali ya kawaida tu ya kuwaza kibinadamu, manake walishatosheka kwamba ninyi mmeshakunywa, divai imeisha, nendeni nyumbani. Na tungetafikiria Yesu angefika pale angeambia, jamani, sasa inatosha. Kama divai yote iliyoandaliwa hapa mmeimaliza, sasa mmeshakunywa vya kutosha, mwende nyumbani. Lakini kinyume chake tunasikia katika simulizi hili Yesu anafanya muujiza, anaongeza divai kwa wale watu ambao tayari tunaamini kwamba walishatosheka, walishakunywa inatosha. Akaongeza divai nyingine tena, tunaambiwa hii ambayo aliongeza Yesu ni njema, ni nzuri kuliko ile ya mwanzo. Haya mabalasi sita ambayo Yesu alisema ajalizwe maji. Mabalasi ni kama madumu, mapipa. Yesu alisema ajalizwe maji. Lile dumu moja, ile balasi moja lina lita 100, lita 100. Kumbe haya sita manake ni lita 600. Lita 600 za divai kwa watu ambao tayari wamekwisha kunywa lita nyingine, manake hawa warudi nyumbani wanatambaa kwa akili ya kawaida. Hawa jamaa warudi nyumbani hoi. Sasa hatuwezi kutegemea kwamba Yesu anaenda akawafanya watu warudi nyumbani wamelewa. Ndio maana nasema ukilisoma hili somo bila kufahamu vizuri unaweza ukachanganyikiwa. Maana yake nini? Kwamba ninyi tayari mmeshakunywa, tayari mmechoka, mnapewa lita 600. Lita 600 mtazimaliza lini? Lakini maana yake nini? Ambayo tunasikia. Ndio maana mwishoni huku Yohane anasema vizuri, anasema mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake na wanafunzi wake akamwamini. Mwanzo wa ishara ambao unaonyesha utukufu sio kurudisha watu nyumbani wamelewa. Mwanzo wa ishara maana yake Yesu leo Dominika ya pili ya mwaka, Yesu ndio ameanza shughuli zake, ameanza utume wake hadharani. Aliyoyafanya Yesu hapa anatafsiri yale ambayo yanajitokeza katika safari yake ya utume, katika maisha yake ya utume. Mama Bikira Maria ambaye anatambua watu wale hawana divai na anakwenda kwa Yesu. Mama Bikira Maria anakuwa ni mshenga. Mama Bikira Maria ni alama ya wana wa Israeli ambao wametoka katika agano lile la zamani la kale, ambalo wao sasa wakafika mahali wakashindwa kulishika, wakashindwa kuliishi, na agano lile wakalitengenezea mazingira ikawa sasa ni sheria ngumu. Agano ambalo halikuwa na upendo, halikuwa na Alikuwa agano ambalo linatoka katika mioyo ya watu. Mungu amewapa amri, lakini amri zile wamebaki kuziangalia kwenye mbao. Sio amri za kuwasaidia wao waishi kwa furaha, maanake waliziangalia kama sheria za nje na sio jambo la ndani, sio jambo la kwenye nafsi yako. Sasa Mama Bikira Maria anapoambia wana divai kwamba anataka kuambia hawa wana wa Israeli wametoka katika agano hilo, wamesafiri, wamekengeuka, wamekwenda utumwani, wamerudi, lakini bado hawana raha. Wanafanya dini, wanafuata dini ambayo haiwapi furaha. Wanahesabu nje midomoni wanamcha Mungu, lakini mioyoni mwao wanalaani, kwa sababu wanafuata dini ambayo wao hawatawaielewi, na mambo mengine wanapewa zaidi hata utaratibu, hata Mungu hajawahi kuyasema hayo. Sasa kuambiwa hawana divai, manake Mama Bikira Maria anakuwa ni mlango, anataka kuambia, anataka kumwambia Kristo ambaye ndio agano jipya lenyewe kwamba watu hawa wameenenda katika njia ambayo imewasumbua, wape furaha, wape amani, upendo utawale. Ndio maana Bikira Maria anatajwa pale kwamba anaambia Kristo hawana divai. Na Yesu anamwambia Mama Bikira Maria, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu bado. Na kama nilivyosema mahali pengine, tafsiri nyingine, Yesu amwambia Mama Bikira Maria, asemi mama, anasema mwanamke, nina nini mimi nawe? Anasema mwanamke si kwamba anakosea heshima mama yake, anasema mwanamke kuonyesha kwamba Mama Bikira Maria anasimama katika nafasi ya wana wa Israeli. Tumesikia katika somo la kwanza Isaya anasema kwamba ndoa kati ya Mungu na wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanakuwa ni mama na Mungu anakuwa ni baba, wanaweka maagano. Wanatumia picha hiyo ya ndoa kuonyesha mahusiano kati ya Mungu na watu wake. Na ndio maana Yesu anamwambia, anamuita mwanamke, na hata Yohana hajamtaja jina Mama Bikira Maria, anasema mama yake Yesu. Maana yake anasimama kama mama. Mama maana yake ni yule ambaye anaingia katika maagano na Mungu, ambaye Mungu ni baba. Kumbe somo hili nia hasa ni kutuingiza sisi taratibu katika agano jipya. Dini ya zamani, dini ya kale, dini ya Kiyahudi imefika mahali watu wameshinikizwa, wamefanyishwa mambo magumu. Yesu anakuja, anaalikwa harusini, analeta furaha. Watu walikuwa katika harusi, furaha hawana. Furaha utaipata wapi? Furaha utaipata kwa sababu anaye Yesu. Na Mama Bikira Maria ndio mshenga. Kwa Mama Bikira Maria anamwambia Yesu, hawa watu hawana furaha. Sasa waletee furaha, waletee upendo, waletee furaha, waletee divai mpya. Mabalasi sita haya ambayo yako kule hayana maji, ni ishara ya yale mambo ya kale, mambo ambayo wana wa Israeli waliamini kwamba yangewasaidia, lakini amekuja kuonyesha tofauti. Na wewe pia unawezekana mabalasi yako sita sasa hivi yamekauka. Ulimtumainia mwanadamu, ukatumia nguvu za kibinadamu, ukatumia nguvu za ushirikina, ukafikiri kwamba ungeweza kufanya vizuri, lakini umefika mahali umefeli. Hayo ni mabalasi haya sita ambayo hayana maji. Kwamba ukategemea wewe ushirikina, ukategemea kufanya sijui mbinu gani ili uweze kushinda mitihani yako, ndio umefeli mara mia. Sasa mabalasi haya yakuwa hayana maji. Injili ya leo umwambie Yesu, mkaribishe Yesu katika maisha yako, ayajaze maji, na yale maji yanakuwa divai njema kuliko ile ya mwanzo. Maanake tunaambiwa kwamba tunaanza maisha mapya. Tulimkosea Mwenyezi Mungu, tumetenda dhambi. Mungu ni mwenye huruma, ni mwenye upendo, anakumbuka maagano aliyoweka nasi. Somo la kwanza linatuambia vizuri, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Kwamba Mungu anaendelea kuwatafuta watu wake. Mungu ameendelea kukutafuta wewe kama Mkristo, kama mwanafunzi, kama mwanadamu, kama raia, katika manafsi, katika namna tofauti tofauti, Mungu anaendelea kukutafuta. Sitanyamaza wala sitatulia hata haki yake itakapotokea. Hautaitwa tena jina lako la zamani, utaitwa jina jipya. Kwamba yale uliyokosea Mwenyezi Mungu, Mungu anayafuta. Mungu anayafuta. Sasa anza upya. Mabalasi yale yalikuwa na maji, ukaingia katika dhiki, katika shida. Mungu leo anajaza maji. Mabalasi yale ambayo wewe uliyategemea, Mungu anayajaza maji. Alikuwa amekauka, anajaza maji leo ili uweze kuwa kiumbe kipya. Bikira Maria Anachukua nafasi ya Musa. Musa anawaambia wana wa Israeli baada ya kuweka maagano na Mungu, anakuja anawasomea amri, anawasomea yote ambayo Mungu ameyataka. Wana wa Israeli wanasikiliza na wanasema, wanamwambia Musa, yote ambayo Mungu ametuambia tutayafanya, yote aliyotuambia Mungu tutayatenda. Na Mama Bikira Maria anasema leo katika somo la Injili, lolote atakalowaambia fanyeni. Kama unataka divai iwe njema kuliko ya mwanzo, umeishi maisha ya shida, umeingia katika mahusiano yamekufanya umeshindwa kusoma, umeendelea kufeli, watu wamekuwekea vikao, wamekushauri au ushauriki. Ukaona kwamba mahusiano yako wewe kwamba yale yanakufanya uwe na furaha, umeacha kuingia darasani, umekwenda ulipokwenda, ukaona kwamba kula bata ndio maisha, sasa hivi umefeli. Sasa leo jaza maji, anza upya. Lolote atakalokuambia fanya. Najua ninyi mko shuleni, kuna mambo mengi mnadanganyika, wengine wazazi wenu wakiwaambia mnaonekana kana kwamba wana akili kuliko watu wote, kwamba mshauriki, hakushauri Mungu wala hakushauri mtu. Wana wa Israeli walikuwa hivyo, wewe sio wa kwanza, walikuwa hivyo hivyo wana wa Israeli. Mungu akawaambia, wakasema Mungu alosema tutayafanya na hawajayafanya. Wanakwenda utumwani. Kuna watu wako utumwani hapo wengi. Watu wale watu walikuwa magerezani, wale wafungwa walikuwa magerezani, idadi yao sio kubwa kama wafungwa ambao wako nje huko. Kuna watu wako wafungwa huko, unatembea lakini mfungwa, kwamba tena mbele yako ni giza, umeingia katika hali kama cha Mungu, umewekwa kwenye ukuta, umewekwa kwenye engo, utoki. Hauna raha nyumbani, hauna raha shuleni, hauna raha kanisani, unaona kama Mungu amekuacha. Sio kama Mungu amekuacha, wewe ndio umemwacha Mungu, kwa sababu hutaki kusikia sauti ya Mungu. Lolote atakalowaambia fanyeni, lolote atakalowaambia fanyeni. Hilo ndio wana Israeli walipaswa kulifanya. Tunakumbushwa na sisi leo kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, ili kubadilisha divai ni ishara, ni maelezo. Si kwamba kwa wafanyia watu waende wakalewe, ni maelezo kwamba huyu ndio Bwana wa furaha, Bwana wa uhai, Bwana wa uzima. Wale waliokuwa wanatembea katika uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Wale waliokuwa katika dhiki, katika njaa, wale waliokuwa katika harusi na hawana furaha, Kristo amewaletea furaha. Huku amwelekeni Kristo katika maisha yenu. Mwelekeni Kristo katika maisha yenu, mtaona furaha nafsini mwenu. Si kwamba mtapata changamoto, changamoto za kuwepo, lakini zile changamoto zinaweza kukatisha wewe tamaa. Ni kama Petro anapomwangalia Kristo pamoja na mawimbi anaweza kutembea juu ya maji, kwamba anaamini Kristo yuko pale, nitavuka, kwa sababu mawimbi haya ni ya muda. Yeye macho yake ameyakaza kwa Kristo. Alipoangalia pembeni akaanza kuzama. Na wewe ukiangalia pembeni utazama. Daima Mungu anatuita. Hii Dominika ya pili tunaanza safari pamoja na Kristo. Mungu anatuita. Divai hiyo Yesu anaposema saa yangu bado, saa Yesu haikufika pale alipoambia wale watu wajalize yale maji kwenye madumu. Hiyo ni ishara. Yesu saa yake ilifika alipokuwa msalabani. Na kama kwenye harusi ya Kana anapoanza muujiza wa kwanza, anakuwa Yesu pamoja na mama yake na hao wanafunzi. Pia mwishoni saa yake inapofika pale msalabani Kalvari, pale ndio saa Yesu ilipofika. Na akamwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Na akamwambia yule mwanafunzi aliyempenda, tazama mama yako. Saa Yesu ilifika pale. Haya, Mama Bikira Maria aliambiwa, mama, saa yangu bado, niache. Mama Bikira Maria alikuja kuona mwishoni, na damu imwagika Yesu msalabani ndio divai halisi tunayotumia katika misa. Divai inakuwa damu, damu inakuwa divai, inakuwa damu ya Yesu. Kwamba Yesu anaposema Bwana ametengeneza divai nzuri, divai nzuri ni maisha yake, ni upendo wake, ni kujitoa kwake msalabani akafa kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kupata uzima tena tuwe nao tele. Divai njema ambayo anaiongea Yohane hapa kuliko ile ya mwanzo ni ile damu ambayo Yesu amemwaga msalabani, kwa sababu hiyo imetukomboa, na hiyo imekuwa njema kuliko yale maji yalikuwa yakiwaosha wana wa Israeli kabla, na ndio maana haya mabarasi yamekauka na wala hayakuweza kuwasaidia. Yalikuwa sita. Sita ni idadi ya upungufu. Kwa wana wa Israeli ukamilifu unafika saba. Kwa hivyo sita imepungua moja, na hiyo moja ndio inakuja kuijaza Kristo mwenyewe kwa maisha yake.
Ni aya sita alijazwa maji akawa divai, na la saba ni Yesu mwenyewe kule Kalvari. Kumbe wapendwa, tunaposali leo kila mmoja tafakari kwamba je, upendo unatawala? Je, unayo furaha? Je, umemwalika Kristo katika maisha yako? Je, Mama Bikira Maria unamthamini, unamkumbuka, unakuombea, ni mwombezi wako, unasali kwa heshima Mama Bikira Maria? Uwepo wa Mama Bikira Maria katika harusi ya Kana ulisababisha Yesu akawaletea furaha wale watu. Mwalikeni Yesu kwenye maisha yenu, mtapata furaha nafsini mwenu. Msifike mahali mkaona kwamba ninyi mnafahamu yote. Mwacheni Mungu aweze kufanya kazi ndani yenu. Mcha Mungu yule mtu anayesali anamtegemea Mwenyezi Mungu, huyu anaona mambo mengi makubwa, na anayemtegemea mwanadamu anaangamia. Wewe umemtegemea mwanadamu katika mambo mengi, na sasa hivi umekuwa katika hali ngumu, katika dhiki, katika mahangaiko. Mkaribisheni Kristo. Somo hili la harusi ya Kana tunalisoma mara nyingi wakati wa maadhimisho ya misa za ndoa. Yesu anakwenda harusini huko Kana. Pamoja na haya niliyoyaeleza kwamba hiyo ni tafsiri ya ishara zinazoonekana za Yesu ambaye anaingia maagano mapya na mwanadamu, na agano hili linakuwa na nguvu zaidi kuliko lile agano la kibinadamu. Kwa binadamu anachanjiana si damu na wanyama, ni Yesu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe anachanjiana damu na watu wake. Maana hili ni agano jipya ambalo linakuwa na kubwa na jema na zuri kuliko yale dhabihu walizokuwa wakizitoa na Waisraeli zamani. Lakini tunalisoma pia katika hizo misa za ndoa kuonyesha kwamba ndoa ni muhimu, ndoa ni sakramenti. Uwepo wa Kristo katika harusi ya Kana ni uwepo wa Kristo katika ndoa za watu tunazofunga, au mwanadamu anafunga ndoa na kwenye maagano ya ndoa. Tunaombea wale wanaoingia katika maagano ya ndoa, Kristo awe ndani yao. Mkaribisheni Kristo. Kuna watu wamechukuana wanaishi hapo uchumba sugu tunaita. Nyinyi mmekaa mmefanya harusi yenu, Yesu hamjamwalika. Mitafaruku inaendelea. Na wengine ni watoto wa shule tayari, wengine wameshakuwa na visehemu sehemu vyao, wana ndoa zao za siri siri ambazo Yesu hajazibariki. Yesu hajazibariki. Wengine ndio hizo ndoto kama mimi nitakuja kuolewa, mwingine anataka kuolewa hata leo. Karibisheni Kristo. Tunawaambia wanandoa, najua hapa wapo walio katika maagano ya ndoa, Yesu awe katikati yao. Na sisi wengine sote tuweze kuthamini hiyo. Unapoingia katika mahusiano ya namna hiyo na yupo Yesu ndani yako, ni kosa, ni dhambi, ni kufuru kwanza, lakini pia unajikosesha baraka. Hawa watu wa ndoa, divai ilipopungua, Yesu alipokuwa mle ndani akaongeza ikawa njema zaidi. Upendo unapopungua, mkaribisheni Kristo. Kwamba mwambieni Mama Bikira Maria, tuombee kwa mwanao, divai imepungua, upendo umepungua, imani imepungua. Yesu ajazieni upendo, ajazieni imani. Mwambieni Mama Bikira Maria, kati yetu sisi tunagombana. Chuo hiki kinagombana na chuo kingine, chuo hiki kinagombana na chuo kingine. Hapa tumekuja kwa ajili ya tamasha letu ni moja. Hivi ni vipaji kama amesema Paulo kwenye somo la pili. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Kwamba wengine wanajiona wao ni zaidi na wengine zaidi, ni kiburi. Karama za kujalia Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Tena kimsingi karama ni kwa ajili ya wengine. Wewe una akili kwa vile wengine wasaidie. Ukiwa na akili zako peke yako na ziwasaidie watu, hizo akili zako zina maana gani? Wewe unajua kuimba na uimbe kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kwa ajili ya utukufu wa watu. Wewe una kipaji cha kuongoza, unachaguliwa kuongoza kwenye darasa lako, kwenye chuo, si shule yako, kwenye nini lako, utaki. Wewe ulipewa kipaji na Mungu ukitumie kwa ajili ya watu. Na hicho kipaji kisikufanye wewe ukaota mapembe. Kuna mwingine ana uwezo darasani, hawezi kuwasaidia wengine mpaka wafanye waunde tume, waje wamuombe si nini, wamwandikie barua za maombi. Hadi ndio anakuja basi ajipangeni pale mmoja mmoja. Hicho ni kiburi. Umepewa uwezo wa kuwasaidia watu. Ninyi mnaweza kufanya kitu fulani zaidi ya wengine, msiwadharau wale. Ninyi nyote mmekuwa kitu kimoja. Tuko katika sinodi hii.
Ndio tunasema ushirika, ushiriki na umisionari, kwamba tunatembea pamoja. Ushirika ni kwamba sisi tunaye roho mmoja, sisi sote tunakuwa kitu kimoja, iwe chuo gani, iwe chuo gani, iwe chuo gani, ninyi nyote mmebatizwa. Una kipaji na karama kuliko mwingine, huyu ana kitu amekuzidi wewe, huwezi kujua kila kitu. Kuna watu wanawaamiliki wanajua mambo yote, hamna anajua kila kitu. Kaa kimya, wasikilize wengine. Ukifika sehemu unaongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, mtu akisimulia jambo anasema maliza na mimi na story kama hii. Daima story zote na wewe unazo. Tunashirikishana, ni ushirika. Ni ushiriki kwamba unawapa wengine pia nafasi. Unasikiliza na wewe pia unatoa nafasi ya kusikilizwa. Na baada ya pale mkawa misionari. Kumbe wapendwa, haya tunayofanya leo, adhimisho yetu, muombe Mungu atusaidie tusikilize sauti yake. Lolote atakalowaambia fanyeni. Acheni utu wa kale, anzeni utu mpya. Usijihukumu ukaenda kujinyonga kama Yuda. Umekosea, umefanya dhambi, fanya toba. Tumeingia katika agano jipya, fanya toba. Tumeingia katika agano kwa damu ya mwana-kondoo. Usiende kujiua kama Yuda. Umefanya dhambi ukaona kwamba mimi mbele ya Mungu sistahili, fanya toba. Wewe unapaswa kufuata mfano wa Petro. Petro amekosea, amemwangalia Yesu kwa machozi, maana amefanya toba na akaanza upya. Hakika asema Bwana, sifurahi kifo chake mtu mwovu, auache mwenendo wake mbaya apate kuishi. Tumsifu Yesu Kristo.